Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Remi Pasco na ni mwalimu wa neno la Mungu. Leo tena huduma yetu ya Equip Leaders tunakuja mbele zako tukiwa na somo zuri ambalo litabadilisha maisha yako. Najua umekuwa ukifuatilia masomo yetu ambayo tumekuwa tukifundisha, na hapo nyuma tulifundisha kwa habari ya majeraha ya nafsi. Lakini wakati huu Mungu ametupa somo lingine na ambalo ninaamini litayagusa maisha yako. Somo letu la leo litakuwa likifundisha nguvu ya tabia itakayokufikisha kwenye hatima ya maisha yako. Na kila mtu ana hatima, kuna mahali Mungu anakusudia ampeleke, na usipojua namna unatakiwa kwenda hauwezi ukafikia hatima. Na somo hili malengo makubwa ni kukusaidia wewe uweze kukua na kufikia ndoto yako. Na somo la tabia najua unaweza kuwa umejifunza kwa namna nyingine, lakini leo tutaangalia kwa muktadha wa neno la Mungu kwamba tabia ni nini, na tabia ni jumla ya maisha yako unayoishi na ule utu wako wa ndani, ndiyo tabia ya wewe ulivyo. Na kwa lugha ya Kiyunani wanasema karaso, maana yake ni sura, the image of your life, yani ile sura yako unavyoonekana. Kwa tabia ni kitu kinachosomeka, mtu anaweza akakiona. Kwa hiyo vile unavyoonekana, unavyotenda, mtu anaweza akasoma. Kwa kupitia somo hili litayabadilisha maisha yako utakapoanza kukuza tabia yako iweze kuendana na vile unavyotaka kuwa. Amen. Kama nilivyotangulia kusema, tabia ni jumla ya mambo mema au mabaya ya mtu anayoyafanya kwenye maisha yake. Na ili uweze kufikia hatima ya maisha yako, lazima ufanye mambo ya msingi kwenye maisha yako. Na jambo la kwanza ni kudhamiria kukua katika tabia njema, ambayo kwa Kiingereza tunasema committed to personal development. Lazima uweke kusudio la kukua. Na Mungu mwenyewe anatamani kumtumia mtu ambaye ni machua, mtu ambaye ameimarika, ana uwezo, anajitambua. Na hili haliwezi likatokea siku moja, ni process. Hata Mungu aliyowatumia watu wakubwa aliwaandaa, walikuwa. Ukisoma kwenye Biblia unamkuta kama mtu Musa aliandaliwa miaka 40 chini ya Farao, lakini baadaye miaka 40 jangwani, kwa miaka 80 kabla ya kuwa kiongozi wa wana wa Israeli. Lakini pia unaposoma habari za Daudi, hata kama alikuwa amepakwa mafuta, haikutokea siku moja, aliandaliwa. Na katika maandalizi aliyopitia kulikuwa na ups and down, kushape tabia yake ili iweze kuendana atakapokuwa mfalme. Ukija kwa Yesu, Yesu ni Mungu lakini ni mwanadamu. Kabla ya kuanza utumishi wake miaka 30 alikuwa anaandaliwa. Kwa hiyo inatufundisha kwamba kuna umuhimu wa kukua kwenye tabia ili uweze kufikia lile kusudio ulilokusudia kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo, jambo la kwanza ni muhimu kudhamiria kwamba ninataka kukua kwenye tabia njema. Unataka kuwa kiongozi, unataka kuwa mtu mkubwa, jifunze kukua kwenye tabia. Na ni muhimu kuelewa Mungu hafurahii karama na upako ulionao, lakini Mungu kinachomfurahisha zaidi ni tabia yako na yale mahusiano yako binafsi ulionayo. Kwa Kiingereza tunasema God is not just motivated with your gifts and anointing, but he is much motivated with your fellowship with him. Yale mahusiano yako binafsi ulionayo na yeye ndiyo yanayokuwa na nguvu. Saa nyingine tunadanganywa na karama na anointing, lakini mahusiano yetu ambayo yanajengwa kwenye tabia, the inner being, yanakuwa hayako vizuri. Haleluya. Kwa hiyo unaposoma kwenye maneno ya Mungu katika kile kitabu cha Waebrania 1 sura ile ya 3, unaona ikifunua, mwandishi anamfunua Yesu Kristo na tabia yake kama nilivyosema. Kwa hiyo Mungu ili akutumie kwa viwango vikubwa, unahitaji ukue katika tabia iliyo njema. Na hata Yesu tunaona anafanya mambo makubwa kwa sababu tayari alikuwa amekua na kukomaa na kuimarika. Na ukisoma katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 1 na mstari wa 3, unaona mwandishi anamfunua Yesu kama mtu aliyejaa mng'ao wa utukufu wa Mungu. Na yeye maana yake anafunua tabia ya Mungu, tabia ya kiungu ya ndani yake. Na ndiyo maana Yeye aliweza kufanya mambo makubwa kwa sababu alikuwa amembeba Yesu Kristo, alikuwa amemjaa Yesu Kristo. Tunasema he was having a very stamp of God himself. The nature of God was in him. Maana yake ile tabia na asili ya Mungu ilikuwa ndani ya Yesu mwenyewe. Kwa hiyo mtu yeyote anayekusudia kufanya mambo makubwa kama kiongozi anapaswa kukua na kuwa na tabia ya kiungu ndani yake. Na kwa sababu hiyo nataka nikupeleke kwa mambo ya msingi ya kuelewa kabisa kwamba tabia ni nini. Nataka uelewe tu kwa lugha ya kawaida tabia ni nini, na tuanzie hapa. Tabia ni vile unavyoonekana sasa, lakini sio vile utakavyokuwa baadaye. Maana yake vile unavyoonekana, vile unavyofanya sasa hivi, ndiyo tabia yako inavyoonekana. Na kwa sababu hiyo huwezi ukasema mimi nitakuwa mtu bora kesho. Vile ulivyo saizi ndivyo unaonekana. Kwa hiyo ni lazima ujue wewe ni tabia ulionayo, na matokeo ya development yako ni vile ambavyo unafanya. Kwa hiyo jambo la kwanza la kuelewa, tabia ni vile ulivyo sasa. Lakini jambo la pili la kuelewa, tabia ni jumla ya mambo yako ya ndani, the inner thoughts. Tunasema mtazamo wa ndani, fikira zako, msukumo na vile unavyotenda. Hivyo vyote vinadhihirisha tabia yako. Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo unawaza, vile ambavyo unatenda, mwitikio wako wa utendaji kazi wako unakutambulisha wewe ni nani. Amen. Na jambo la tatu, tabia haidhihiriki bila misukosuko. Na hapa ndipo tunapima unapopita kwenye changamoto, in a high pressure, ndipo tunaiona tabia yako. Na kwa sababu hiyo vile utakavyoitikia, tunasema your reaction first, yani utakavyoitikia ndivyo inakuonesha wewe ulivyo. Maana yule mtu wa ndani anapokuwa ameguswa anafanyaje? Hiyo ni tabia yako. Saa nyingine ukiguswa kidogo umeshasema maneno 1000, umeshasema maneno mengine mpaka baadaye una regret kwa sababu ya tabia ulionayo ndani yako. Na hicho ni kipimo cha kukupima ukoje. Na ukigundua mahali unapungua, saa nyingine unakasirika haraka sana, au unafoka sana, au unajikuta ukisemesha kidogo unanuna kwa muda mrefu. Hivyo ndivyo ulivyo, na hiyo inatokea unapokuwa umepitia kwenye changamoto fulani. Haleluya. Jambo lingine hapa, tabia sio tu vile wanavyokuona watu, lakini vile unavyokuwa hata kama mtu hakuoni, hiyo ni tabia yako. Hii nataka kusema nini? Maana yake hata kama uko sirini, vile unavyofanya Mungu anakuona. Kwa hiyo hiyo ni maana ya tabia. Usipotee nachozungumzia hapa. Tabia ni nini? Nakupa maana tofauti tofauti ya tabia. Vile ambavyo wanakuona watu, wakati mwingine tunaweza tuka pretend, yani tukawa tunafanya ili watu watuone, lakini vile unavyofanya hata kama mtu hakuoni, hiyo ni tabia. Jambo lingine ambalo tunajifunza hapa, tabia sio tu kuwa na hekima, kuongea maneno ya busara, kushauri watu, lakini tabia ni vile unavyoishi ili watu wajifunze. Maana yake tunataka kile unachokisema, kile unachowaambia watu, wewe uweze kukiishi. Kwa hiyo ndo tunasema tabia sio vile tu unavyosema, bali ni vile unavyoishi. Tunasema action speak louder than words. Maana yake matendo yanaongea zaidi kuliko matendo. Maana yake unaweza ukasema uwe mpole na kama wewe sio mpole, au unasema unafundisha watu mambo mema lakini matendo yako hayaendani. Lazima wewe mwenyewe uwe ni kielelezo, uwe ni mfano wa kile unachokitenda. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunajifunza kwa Yesu Kristo kama kielelezo, alikuwa na tabia ya upole. Biblia inasema alijinyenyekesha mpaka mauti, na mauti ya msalaba. Kwa unapofundisha habari ya unyenyekevu, tukuone unavyoishi, tuone unyenyekevu wako, tuone jinsi ambavyo wewe mwenyewe ni mfano wa kuigwa ili watu wajifunze kutoka kwako. Kwa hiyo tabia sio kusema, bali ni kutenda. Jambo la mwisho kwenye maana ya tabia ambalo nataka kuzungumza, tabia ni jinsi vile ambavyo unaheshimu hata watu wa nyumbani kwako, jinsi unavyowaheshimu wazazi. Biblia inasema hauwezi ukampenda Mungu usiyemuona kama hauwapendi watu ambao uko nao. Lakini vivyo hivyo pia kwenye tabia, Jinsi unavyowaheshimu ndugu zako, unavyowaheshimu wazazi wako, unavyoheshimu watu wanaokutangulia, hiyo inakudhihirisha jinsi ulivyo. Hata kesho unapopewa nafasi kama kiongozi, maana yake kama kwenye watu wanaokuzunguka huwezi kuwaheshimu, utakapokuwa kiongozi pia uwe na uhakika zile tabia ambazo zimekuwa zikijidhihirisha kwenye maisha yako ya kila siku zitaonekana kwenye nafasi utakayokuwa nayo. Kwa hiyo tabia hujengwa pia kwenye familia, vile unavyoishi na wazazi wako, vile unavyoishi na ndugu zako, vile unavyoishi na watu wanaokuzunguka, tabia inasomeka. Hiyo ndio jumla ya tabia. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini kwa haya machache yatakuwa yamekusaidia kujua nini maana ya tabia na umuhimu wa kuweza kujenga tabia. Na hapa nimezungumzia jambo moja, kudhamiria kukua katika tabia njema ili uweze kuwa kiongozi mtumishi atakayefaa jamii, taifa na dunia nzima. Dunia inakosa watu waadilifu, welevu, wanaoweza wakaleta matumaini kwa sababu ya kukosa tabia njema. Na nataka nikuhakikishie, watu wengi hawafikii ndoto za juu kwa sababu ya kutokuwa na tabia zinazoweza zikagusa maisha ya watu wengi. Yesu Kristo ni mfano mzuri ambao sisi tunapaswa kujifunza kama viongozi watumishi tunaokuwa. Tabia za unyenyekevu, tabia za utu wema, tabia za kujitoa kwa watu wengine, tabia za upendo, tabia za kuachilia. Hivyo ni vitu vya msingi, na nimeweka msingi hapo ili iweze kukusaidia. Somo letu litakalofuata litakuwa likizungumzia maeneo 8 muhimu ambayo mtu unapaswa kukua katika tabia. Napohitimisha kipengele hiki cha kwanza ambacho nilikuwa ninaweka msingi wa nini maana ya tabia na umuhimu wa tabia kufikia ndoto yako. Kwa majina yangu tena ninaitwa Mwalimu Remi Pasco Dumbi, ni mtumishi wa Mungu ambaye ninafundisha kupitia huduma ya Equip Leaders, maana yake imarisha viongozi. Na ninakualika tena kwenye somo litakalofuata ambalo nitakuwa nikiendelea kufundisha, na kipengele kitakachofuata au somo linalofuata litakuwa linazungumzia maeneo 8 muhimu ambayo mtu anatakiwa kukua katika tabia ili aweze kufikia kwenye hatima yake. Mungu akubariki sana unapofuatilia masomo haya. Amen.
Holy Spirit, carry me, oh. Carry me. Holy Spirit, carry me,